Hapa. Swali la kujiuliza ni kwamba hata we unajiuliza ya kwamba nifanye nini niweze kuurithi uzima wa milele? Lakini Yesu anajibu kwa kusema, kwa nini kwanza anamuita mwema? Anasema ya kwamba aliye mwema ni mmoja, naye ni nani? Mungu. Wazijua amri? Jamaa, mnazijua amri? Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Na ndipo Yesu akamkazia macho, akampenda. Akamwambia, umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Lakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Habari ya kutii inaonekana wazi bayana katika maisha ya huyu kijana au huyu mtu, na inasemekana alikuwa ni tajiri. Kijana alikuwa ni mtiifu, haina maswali, kwamba kariri amri 10 za Mungu anazijua tangu utoto. Kama ambavyo mimi na wewe leo tunaweza tukaulizwa, je, unazijua amri 10 za Mungu? Unasema ndiyo nazijua. Je, unaifahamu imani za msingi za kanisa la Waadventista wa Sabato? Unasema ndiyo nazifahamu, ziko 26. Unaulizwa, je, unajua Sabato ya Bwana inaanza saa ngapi? Unasema ndiyo nafahamu, yaanza jua linapozama. Je, unafahamu ibada za msingi za kanisa la Waadventista wa Sabato? Unasema ndiyo nafahamu, iko Jumatano, iko na Ijumaa kufungua Sabato, na ipo na kufunga Sabato, na ipo ibada ya siku nzima ya siku ya Sabato. Akiwaweza ukaulizwa mengi, hata kukariri mafungu, utasema ndiyo ninafahamu mafungu kadhaa. Si hilo tu, hata kazini waweza ukaulizwa mengi ukasema unayajua. Haijalishi wewe ni wa imani ya namna gani, utaulizwa mengi na utasema unayajua, na yawezekana unayatekeleza. Lakini swali la msingi, je, nyuma ya pazia hilo linaambatana na upendo wako kwa Mungu? Jibu linaweza likawa ndiyo kwa haraka, lakini unapochimba zaidi utaona ya kwamba unafiki ni mwingi kuliko uhalisia. Tunapokuwa tuna upendo kwa Mungu, ni lazima tutakuwa watiifu. Lakini jiulize haya katika maisha ya kawaida katika jamii, ni mara ngapi tumekiuka kanuni za kuishi katika jamii zetu? Ni mara ngapi tumekiuka kanuni za msingi zilizopo katika maeneo ya kazi zetu? Ni mara ngapi tumekiuka kanuni za msingi za biashara katika maeneo yetu ya biashara? Lakini mara ngapi tumepokea maelekezo katika makanisa, katika nyumba za ibada na bado hatukuwa watiifu? Lakini mara ngapi tumekosa uaminifu katika matoleo yetu? Watu wengi, kama kijana alivyoamini, ni kwamba alielewa ya kwamba kwa kutii au kwa kukariri amri 10 za Mungu alizokuwa amefundishwa tangu utoto, atastahili uzima wa milele, atastahili thawabu, atastahili zawadi. Na wengi wetu leo yawezekana tunafikiri ya kwamba wokovu ni matokeo ya kazi au juhudi katika maisha yetu. Utaniuliza ya kwamba mbona tunaambiwa imani pasipo matendo haiwezekani, haiwezi ikakamilika. Ni matendo ya namna gani? Ni matendo ambayo chanzo chake yamesukumwa tu na upendo wa Mungu. Sio matendo ambayo yanasukumwa na nafsi yako.
Ili tuupate uzima wa milele inabidi tujikane nafsi zetu wenyewe. Ili tupate uzima wa milele tumepaswa kuukana upendo wetu wenyewe. Ngoja nipunguze speed. Kijana alikuwa ni tajiri. Kijana alibarikiwa, alikuwa na kila kitu. Lakini kwa kuwa hakuwa na upendo wa Mungu, kijana alikuwa na upendo wa nafsi yake. Alikuwa anajijali mwenyewe. Alikuwa anatawaliwa na ubinafsi. Na ndio sababu alipoambiwa ya kwamba uza vyote ulivyo navyo uwape maskini kisha njoo unifuate, alikunja uso wake. Hakuwa tayari kwa sababu aliamini kwamba kwa kukariri amri za Mungu, kwa kufuata taratibu fulani za imani aliyokuwa nayo, basi yuko salama. Jioni ya leo jiulize swali ya kwamba ni mara ngapi na wewe na mimi tumefuata kanuni fulani za kanisa, kanuni fulani za maisha katika jamii, tukionesha ya kwamba sisi ni watiifu, lakini kumbe ule utiifu ni wa woga, nyuma ya pazia hakuna upendo wa namna yoyote. Chukulia mfano jeshini, amri inapotolewa kwamba tunapaswa kusonga mbele, haupaswi kuuliza kwamba mbona inaonyesha kuna mto, wewe unapaswa unyooshe. Unafikiri wote wanakuwa wanapenda? Wanakuwa wametii amri. Lakini tunapoongea kwa muktadha wa somo hili, utiifu pasipo upendo ni kazi bure. Yesu anamwambia huyu kijana ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hiyo ni amri ya ngapi? Ya kwanza, si ndio jamani? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Amri ya kwanza mpaka ya ngapi? Ya nne. Lakini ya pili inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ikiwa hayo yalikuwa bayana kwake, asingeona shida kuuza vyote alivyo navyo na kisha akamfuata Yesu. Jioni ya leo jiulize, ni kwa namna gani tumempenda Mungu kwa mioyo yetu yote? Na kama tumempenda Mungu tungekuwa watiifu. Naomba Roho wa Mungu atusaidie kuelewa hili somo. Tunaposema utiifu ni pamoja na kuheshimu kanuni na taratibu mbalimbali popote tulipo. Kwa muktadha wa kanisa, jiulize ya kwamba ni mara ngapi nimekuwa mkorofi mtukutu kutokutii taratibu na kanuni za kanisa. Jiulize tu, kama ni wewe uko hapa uko mbali, jiulize ni mara ngapi hatujawa watiifu kwa taratibu na kanuni za kanisa. Unajiuliza ninamaanisha nini? Nimewauliza watu mahali fulani ya kwamba kama umeona hivi katika wiki nzima kuna changamoto zozote zilizo serious mbele za Mungu zilizotufanya tusiweze kuhudhuria ibada tangu Jumamosi mpaka leo. Je, tuna taarifa zozote, mzee wa kanisa uliyeko hapa, ya kwamba watu wamezidiwa, wametindikiwa na muda kiasi kwamba wanahitaji maombi? Je, tulikuwa tunaumwa au tumebanwa kazini au katika shughuli zetu kiasi kwamba tulishindwa kufika kanisani katika nyumba ya ibada ili tuone Mungu anasema nini na sisi? Ikiwa hatukuwa na sababu ya msingi, je, itakuwa ni dhambi au kosa kusema hatumpendi Mungu? Hatuna upendo halisi?
wa nguvu kwa Mungu wetu? Kwa sababu kama tunao upendo wa Mungu ni lazima tungekuwa na utii kwa kanuni na taratibu za kanisa zilizowekwa. Jiulize swali ya kwamba maisha yangu, maisha yako yamekuwa na upendo wa Mungu kiasi gani? Upendo wa Mungu unatubidisha. Ni neno la Mungu linasema unatubidisha kufanya nini? Unatubidisha kufanya matendo yaliyo mema ikiwemo na utiifu. Hilo linatawala kwa upendo, kwa upande wa Mungu, lakini katika maisha ya kawaida. Kama ni wenzi mume na mke, ikiwa hakuna upendo, usitarajie kwamba kuna utiifu. Kunaweza kukawa na utiifu wa bandia kwa sababu ya woga na hofu. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, kwa sababu tumeambiwa tuheshimiane, tupendane, ukafanya kwa sababu tu ya kulinda amani, lakini kiuhalisia katika moyo hakuna upendo. Mambo gani tunajifunza katika somo la leo? Ni kwamba hakuna utimilifu wa utii kama hakuna upendo. Kwa hiyo upendo umepaswa kuanza. Upendo unapokuwa umeanza, utii utakuja automatically. Lakini jambo la pili, ili tuweze kupata wokovu, tunapaswa tuangalie ya kwamba tunampenda Mungu kiasi gani. Na tukishampenda Mungu, tutakuwa watiifu na waadilifu katika yote yanayotokea. Lakini jambo la tatu, upendo kwa Mungu hutufanya tujikane nafsi na kuondoa ubinafsi. Bwana asifiwe. Maana yake ni nini? Tukiuelewa upendo wa Mungu vizuri, tukimjua Mungu kama tulivyojifunza jana, tukifungamanishwa na Mungu wetu, ndipo tutakuwa na tabia ya Mungu. Hivyo hatutakaa tumuone mwingine ni dhaifu kuliko sisi au kujiona sisi ni bora kuliko wengine. Kwa nini? Kwa sababu upendo wa Mungu unatufanya tujione ya kwamba tunahitaji neema yake. Ndiyo maana maandiko yanasema tumeokolewa kwa neema na sio kwa matendo, mtu yoyote asije akajisifu. Lakini jambo la nne, upendo ndio utimilifu wa sheria. Sheria ya Mungu ni upendo. Ya ukisoma zile amri 10 zimetawaliwa na upendo kwa Mungu na kwa wanadamu wanaotuzunguka. Hivyo basi, ili tuweze kuzielewa sheria, tumepaswa kuelewa ya kwamba upendo ndio utimilifu wote. Jioni ya leo jiulize ya kwamba ni mara ngapi umekunja uso wako Yesu alipotukanya jambo fulani, Yesu alipotuelekeza kufanya mambo fulani. Ni mara ngapi tulikunja nyuso zetu kwa sababu tu hatukuwa tayari, bado tunao ubinafsi katika maisha yetu. Ni mara ngapi tumenuna na tukageuza shingo zetu badala ya kufuata maelekezo ya Yesu? Ni mara ngapi tumekuwa wakaidi kwa kanuni za kawaida za kijamii kama Wakristo, kama wafuasi wa Kristo? Tumeonyesha sura mbaya katika jamii tunazoziishi. Tumeonyesha muonekano mbaya katika ofisi tunazofanya kazi. Tumeonekana sio waaminifu na waadilifu katika biashara zetu tunazozifanya. Ni mara ngapi tumekuwa tofauti kabisa na kile tunachokiamini? Ni mara ngapi Tumeonekana tu watiifu pasipokuwa na upendo. Jioni ya leo kila mmoja wetu anapaswa kutafakari ya kwamba anapaswa kuwa na upendo wa Mungu, upendo ambao una hauhesabu baya, upendo ambao hautakabali, upendo ambao uko tayari kusamehe, upendo ambao hautegemei nitapata thawabu gani, zawadi gani kama mbadala wa kile nilichokitenda. Pasipo hivyo tutadumu kuwa katika kanisa pasipo mabadiliko yoyote. Katika wiki hii ambayo tumekuwa tukitafakari na kumuomba Mungu kwa ajili ya vijana wetu, ni mara nyingi hata utiifu ambao umeonekana kwa wazazi na kwa vijana ni utiifu ambao hauna upendo ndani yake. Ndio sababu hata tunapolea watoto au vijana nyumbani, tuwafundishe ni kwa nini wamepaswa kumpenda Mungu. Lakini ukiwa kama mzazi unatoa amri tu, maelekezo tu, siku watakapotoka katika nyua za nyumba yako, wengi huwa wanapotoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uzoefu unaonyesha watoto wengi waliokuzwa, tunasema katika geti kali, wengi baada ya kutoka katika hayo mageti makali walienda kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu walifundishwa kutii pasipo upendo. Kumbe ilipaswa wafundishwe upendo wa Mungu, upendo wa kuelewa ni kipi nifanye, kipi nisifanye, na kwa nini asifanye. Ni kwa sababu Mungu anasema ya kwamba usifanye, sio mzazi anasema usifanye. Tunaiona tofauti. Ukiwafundisha watoto usi, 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 pasipo kuelewa ya kwamba Mungu ndiye anawapenda, hapendi watende matendo mabaya, watoto watakapotoka katika nyua za nyumba yako, tarajia mabomu yanaenda kulipuka, na bahati mbaya atalipuka wakati umeshachoka, huwezi kuchapa, huwezi kumkemea. Jioni ya leo jiulize, ni mara ngapi umetii pasipokuwa na upendo. Jiulize, ni mara ngapi umekuwa mtukutu mahali popote kwa kutokuwa mtiifu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie na atubariki tunapoendelea kutafakari somo hili ambalo linayo maana kubwa sana kwetu. Tunaposema tunampenda Mungu wakati kiuhalisia hatuna utii, inakuwa ni kupoteza muda. Mungu aweze kutubariki tunapotafakari hilo katika jina la Yesu Kristo. Amina.